Kutoka ukumbini Maji ya Chai Sabato, hivi ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu ametamatisha ibada ya hitimisho, ibada ya ukombozi wa kibali leo Jumanne. Kesho ni pale Manyata katika viwanja vya Nganana, na hapa tunakwenda kuzungumza na watu wa Mungu ni kwa namna gani ambavyo wamefunguliwa na vibali vyao vimerejeshwa, lakini kesho tunaenda kupambana na wachawi siku tatu pale Manyata. Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Giftness Patrick kutoka Maji ya Chai Mbaseni.
Kutoka Maji ya Chai Mbaseni. Mtumishi wa Mungu ametamatisha ibada ya urejesho wa kibali. Ni kwa kiwango gani unaona sasa kwenda kibali chako kimekwenda kurejeshwa?
Nimeona kibali changu kimekwenda kurejeshwa kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu yani hapa hapa moto umewaka.
Ndio.
Na nimeona kabisa kwamba kibali tayari kimerejeshwa.
Na kesho kongamano linaanza pale Manyata, umejipanga kuhudhuria?
Nimejipanga kuhudhuria bila kukosa.
Waalike watu watatu ambao unatamani kesho uambatane nao pale Manyata Nganana.
Namwalika Mama Catherine, Mama Angela na wengineo wote, tunaomba tuandamane ili vibali vyetu viweze kurejeshwa.
Kwa kiwango kikubwa sana tofauti na kipindi cha nyuma. Naenda kumuona yani zaidi na zaidi, naenda kuona matokeo zaidi ya yale niliyokuwa nayaona.
Unaenda kuona hatua mpya.
Hatua mpya zaidi, yani zinaenda kuongezeka naamini.
Tunaelekea kwenye kongamano pale Manyata kesho, umejiandaje kuhudhuria wewe na familia yako?
Nimejiandaa vyema sana. Nitahudhuria na sitokosa hata siku moja.
Hautakosa. Waalike watu watatu wanaotazama hapa kupitia Ukombozi TV.
Namwalika Mama Lameki popote alipo. Namwalika Mama Glory popote alipo. Na namwalika pia
Wote.
Basi nawaalika wote kwa ujumla.
TV, unaitwa nani kutoka wapi baba? Hongera na ibada.
Yusufu Yahaya.
Kutoka wapi?
Moshi.
Kutoka Moshi. Ni kwa kiwango gani unaona Mungu anakwenda kukupa hatua mpya baada ya ibada ya leo?
Yaani sasa hivi naona naenda kufunguliwa kabisa.
Unaenda kufunguliwa kabisa.
Kabisa kabisa.
Tumeona pia Mungu unabii umekushukia hii leo kupitia Nabii Rabi Akio. Umejisikiaje baada ya unabii kukushukia?
Nimejisikia vizuri kabisa kabisa kabisa.
Ndio, ndio.
Ndio, ndio.
Kesho ni kongamano, umejiandaa kuhudhuria?
Nimejiandaa kabisa kabisa.
Hebu alike ndugu zako kutoka Moshi ambao unatamani waje huko.
Amina, amina, amina. Nawaalika kabisa, karibuni sana katika ukombozi.
Asante, ubarikiwe.
Amina, amina.
Amina. Ukombozi TV tunaendelea hapa na mahojiano na watu wa Mungu. Yesu asifiwe dada.
Amina.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Zawadi Baraka.
Kutoka?
Kutoka Manyata.
Unatokea Manyata. Kesho kongamano linaanza pale Manyata mapema sana kuanzia saa 4. Ni kwa kiwango gani kwanza kama wana Manyata mnampokea nabii kuanzia kesho?
Kwa kiwango kikubwa sana tunafurahi kufika kijiji cha kwetu. Tuna furaha sana.
Tuna furaha sana.
Ndio.
Una jambo gani la kuambia wana Manyata na pia watazamaji wa Ukombozi TV ili kesho waweze kuhudhuria kwenye kongamano hilo kwa wingi?
Waje wakachukua majibu yao, waje mahakamani wakaripoti matatizo yao, watapata majibu.
Wewe mpaka sasa hivi umeshawakaribisha watu wangapi?
Watu wengi sana.
Wengi sana.
Ndio.
Wakaribishe tu watatu ambao bado hujawakaribisha hapa kupitia Ukombozi TV, wakitazama waweze kukuona.
Napenda kumkaribisha mama yangu, napenda kukaribisha wadogo zangu, napenda na kukaribisha na binamu zangu wote.
Asante, ubarikiwe.
Amina.
Kutoka wapi?
Kilima moja.
Kutoka Kilima Moja. Mtumishi wa Mungu ametamatisha ibada ya ukibali ama ukombozi wa kibali. Ni kwa kiwango gani unaona sasa Mungu anakwenda kukupa kibali kipya kwenye maisha yako?
Nimeona kibali kimeachiliwa. Ndio.
Na kesho kongamano linaanza pale Manyata, mmejiandaaje kama vijana kwa ajili ya kwenda kupokea lakini pia kwenda kuharibu kazi zote za shetani?
Nimejiandaa vizuri kuhudhuria.
Ndio.
Hicho huo mkutano.
Hebu alike watu watatu vijana wenzako wanaokutazama kupitia Ukombozi TV muda huu hapa, nani na nani?
Enoki, Meshaki na Silas.
Ndio. Asante, ubarikiwe.
Amen.